Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, anafahamisha kwamba masala haya yako chini ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anakunjulia watu riziki na anakuwa kunjia ndiye mwenye kuwaruzuku. Wa inni la arju an alqa Allah, na mimi nategemea kumkutana na Allah. Wa laysa ahadu minkum, na hapana mmoja kati yenu nyinyi, yatlubuni bimadhlamatin min damin au malin, atanitaka mimi nimlipe katika madhlama, katika dhulma za damu. Damu inakusudiwa kuwa, wala mali, wala kumtu kumkhini mali yake. Kwa maana nyingine kwamba hawezi yeye kuingia katika soko na kuwaita wafanya biashara kuwalazimisha waweke bei kiasi fulani, hawezi. Hiyo ni juu uhuru wa wafanyabiashara wenyewe, kutokana na hali ya soko, kutokana na bidhaa walizokuwa nazo. Sasa inapokuja system nyingine ya kidunia, socialism na nyinginezo, zikasema watu wote wawe sawa, watu wote bei wapange wao, mali zote ziwe chini ya socialism. Hii inakuwa kinyume na mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ananyanyua hawa na anaweka hawa chini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa, kwa maana kwamba kiongozi yote wa nchi au sehemu haruhusiwi kuwapangia wafanya biashara bei wauze, haruhusiwi kisheria. Katika mfumo wa kisocialism kwamba serikali ndio inapanga. Hapa alhamdulillah hatuna mfumo huo, na mfumo huu kote duniani ulikuwekwa umefail kote. Uliokuwekwa hapa umefail, ukawekwa Urusi umefail, ukawekwa Cuba umefail, kwa sababu haiwezekani kuwapangia watu biashara zao, ni kinyume na utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kiongozi wa nchi anaweza kuingilia akiona kuna dhulma inatokezea, akiona kuna dhulma watu wanafanyiwa, ambao tutakuja kueleza katika hali ya kawaida. Na amesema hapa Ibn Qayyim, at-tas'ir min huwa ma huwa muharram, kuweka bei ipo ambayo ilikuwa ni haram, wa minhu ma huwa adlu jaiz, na iko ambayo ilikuwa ni ya uadilifu, ni yenye kufaa. Fa idha tadhammana dhulma an-nas wa ikrahihim bighairi haqqin ala bay'in bi shay'in la yardawnahu au mana'ahu mimma abaha lahum fahuwa haram. Ikitokezea kuwalazimisha na katika kuwapangia bei ni kuwadhulumu wafanya biashara na kuwatia katika hasara, basi hii hairuhusiwi. Wa idha ta'addala baina nas, lakini ikiwa kutakuwa na uadilifu baina watu, mithla ikrahim ala ma yajib alayhi min almuawadha bithaman almithli, mfano katika kwa walazimisha katika kuweka vitu bei vinafanana, yani katika masala ya mali kwa mali kama nilivyoeleza kwamba dhahabu kwa dhahabu, fedha kwa fedha, ngano kwa ngano, chumvi kwa chumvi, ambazo zimetajwa zile aina sita za bidhaa, ile hapana neno. Tumefahamiana nafikiri, lakini vinginevyo hapana ruhusa. Kwa hiyo kama alivyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutbat al-hijjat al-wadaa akasema, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha. Anasema hakika mali zenu, inna dima'akum, damu zenu, yani kuuana, wa amwalakum, na mali zenu kudhulumiana, wa a'radakum, na yani nini, heshima zenu, yani kuvunjana heshima, haramun, ni haram, yani watu kudhulumiana, kuchukuana vile ni haram, kama ilivyokuwa haram katika nchi yenu hii, katika mwezi wenu huu, na katika siku yenu hii, yani yaumun nahr ilikuwa siku aliotoa hutuba hii. Kwa hiyo hadithi hii, endapo bidhaa za vitu katika soko zimekuja juu kutokana na sababu yote ile, basi hairuhusiwi kiongozi yote wa nchi au wa mji au wa masoko kwenda kuwalazimisha wafanya biashara, isipokuwa hapa Kuna kitu kimoja ambacho kinatokezea siku za Ramadhani. Siku za Ramadhani ushuru wa sukari, unga na mchele ni 0%, kwa maana hamna. Watu wanaleta sukari, unga, mchele, hawatoleshi ushuru. Bahati mbaya au nzuri, ndo bei zinazidi. Pale kiongozi wa nchi anaweza kuingia. Watu wote ambao waliwahi kuleta mali zao ndani ya Ramadhani wakasamehewa ushuru, inatakiwa mfano mchele ulikuwa unauzwa 2200, ushuru wake tuseme kilo ni 200, inatakiwa upungue 2000. Hapa anaweza kuingilia kwa sababu imetoa afueni au imetoa discount ya ushuru ili wananchi wafaidike na sio kuwakandamiza. Katika hali kama hii inaweza kuingilia, na ni muhimu serikali kuingilia katika hali kama hii. Bahati mbaya katika Ramadhani vitu vinazidi kupanda bei na sio kupungua bei, hata kama wafanyabiashara wengi wanapunguziwa au wanaondolewa kabisa masala ya ushuru. Tumefahamana nafikiri. Na vile vile katika Majma Fiqh al-Islami, katika qarar au decision iliyotolewa katika mwaka 1988 Disemba, wamesema hapana ruhusa yote kwa mtu yoyote yule kuweka kuwalazimisha watu kuweka bei zao fulani, bei au kuwalazimisha kuuza bei fulani bila ya ridhaa yao. Vile vile wakasema kwamba hapana ruhusa, vile vile kuna ruhusa ya mfanyabiashara kuweka faida anayotaka kutokana na hali ya nchi, ikiwa ni 100%, ikiwa asilimia, ikiwa asilimia 200, ikiwa asilimia 10, mfanyabiashara anaweza kuweka faida anayotaka, kwa sababu toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wafanyabiashara kina Saad bin Abi Waqas, kina Umar bin Khattab, Abu Bakr Siddiq na Abdurrahman bin Auf na wengineo wakenda kununua mali Sham, wakileta Madina na Maka na kuuza maradufu, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hawajakataza. Ilokatazwa ni tahqir ambayo tunaisoma katika hadithi inayofuata sasa hivi. وعن معمر بن عبد الله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يحتكر إلا خاطئ، رواه مسلم. Ipokelewa na Ma'mar bin Abdullah radhiyallahu anhu, tunaomba Allah aradhi naye, amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema la yahtakir, halimbikizi, illa alkhati'u, isipokuwa mkosa, yani athimul fasiqu, ni mtu ambaye atapata dhambi na ni fasiki, ni muovu. Nini maana kwa halimbikizi? Kwa maana kwamba vyakula anajua kwamba baada ya mwezi au miezi miwili, ikiwa ata control sukari yote anayoleta, ana monopolize, au mchele anaoleta, yeye ni mfanyabiashara mkubwa, au unga. Tuseme mfano mchele sasa hivi ni 2000 kilo, akasema mchele wote niliokuwa nao kama tani 10,000, kama tani 20,000 nazizuia, au sukari naizuia mpaka sokoni haipo, halafu niuze kwa 3000, 3500, 4000. Hii kwa komoa watu, hii ni dhambi. Katika masala ya chakula hasatan, haruhusiwi mfanyabiashara yoyote kulimbikiza, yani ihtiqar, kwa sababu ya kwenda kuwakomoa watu kibei, hasa hasa kwenye masala ya vyakula. Sheikh Abdullah ibn Abdurrahman Bassam kataja baadhi ya bidhaa, anasema ukiziweka haina neno, akazitaja akasema an yahtakir ta'am wa hadha an-naw' huwa al-murad hadith. Anasema thani jaiz wa huwa fi al-ashya'a allati la ta'ummu bihaja, hayako general kwamba haitajiwi sana na watu, maki si lazima ukikosa kwamba hutoishi, kama asali, akasema na nguo na wanyama na vinginevyo. Akasema hivi kama utaamua kuweka kwanza, ili mpaka bei katika soko tulipopanda, unaona nguo zako ulizonunua Umezinunua useme Dar es Salaam, au umezinunua Kenya, au umezinunua Dubai, au umezinunua China, unaona bei haikulipi au haitokutosha. Kwa hiyo katika hali kama hii unaweza kuzuia mpaka bei ya soko itapopanda ukaenda kuuza. Tuseme vile vile umevileta nguo za watoto, imekwisha Ramadhani, na unajua bila Ramadhani unaweza kula hasara, bei itabidi uze chini sana, hamna watu wanahitajia sana nguo za watoto, ukaziweka mpaka wakati wa Christmas au wakati wa Ramadhani ijayo, hii hairuhusiwi, inaruhusiwa. Lakini kuweka chakula ukasema kwa sababu ya kwenda kuwakomoa watu wengine, huruhusiwi. Hasa hasa chakula ambacho kinaliwa sana, kama hapa ni mchele, sukari na unga. Vyakula hivi huruhusiwi kabisa, ni common. Hii hapa Sheikh Abdurrahman katika Sheikh Abdullah ibn Abdurrahman al-Bassam katika sharhi ametia vile vile na mafuta ya kupikia. Inaweza kuwa mafuta ya kupikia katika bara Arabu yatumiki sana, lakini kwa Zanzibar yanatumika sana sana. Katika kitu ambacho kinatumika sana kwa wingi sana ni mafuta ya kupikia. Kwa hiyo huwezi vile vile kuzuia mafuta ya kupikia. Yeye humu kataja mafuta ya kupikia kama unaweza kuwazuia,